I already gave you the answer to that question. Question.
No one will hear you more.
Oh yeah. Leo inakuletea dubwana ili hapa linaitwa Little Black Dress. Ukiona una akili timamu basi usioe au kuolewa. Moses na bibie ni wanandoa na ni mwaka wa tatu sasa wapo ndani ya ndoa. Mwanzoni maisha yao ya ndoa yalikuwa yenye upendo na furaha, lakini kama ujuavyo, ndoa ni zaidi ya mume na mke kulala pamoja na kunyanduana. Shauku kubwa ya kila mwanandoa ni kujenga familia, yaani kuwa na mtoto au watoto. Kwa wanandoa hawa mambo yanayoendea kombo, ile furaha ya mwanzo haipo tena, kila muda ni kununiana tu, na ukizingatia huu ni mwaka wa tatu sasa, lakini hawana mtoto hata mmoja, na kila mmoja amekuwa akimlaumu mwenzie akihisi ndiye mwenye matatizo. Mwanaume anamlaumu mwanamke na mwanamke anamlaumu mwanaume, yaani mambo ni vulumai. Mume amekuwa akitumia kila staili na ufundi uliotukuka kwenye kumnyandua mkewe ili tu kuhakikisha anamjaza mke wake mimba, walau nao waitwe baba na mama. Wanandoa hao wameshazitumia staili zote ambazo nazifahamu wewe. Wakaanza na kifo cha mende, ni ile staili pendwa ya kilokole. Waliamini wakitumia staili hii watapata mtoto, na sio tu mtoto, bali mtoto mwenye maadili, yani mtoto msikivu na mtii. Walikukuluka wewe usiku na mchana, ni mwendo wa kujifuta mijasho tu, ila wapi, hamna cha mimba wala kitambi. Wakaja na hii staili ya pili inaitwa kibakubaku. Hii ndo staili ambayo inasemekana hata shetani huwa anaitumia akiwa na mnyandua mke wake. Hii nayo ikagonga mwamba. Wakaamua waende kununua mundende kiboko ya Mama Paulina, nayo jamaa akaipaka akapiga vitu wapi. Ni hapa ndipo akaamua kwenda kufanya vipimo. Baada ya vipimo, majibu yakatoka, shida ipo kwa mume. Kitu hiki kikamuumiza sana mwanamke, na hii ni kwa sababu ya kuishi na mume wake zaidi ya miaka 3, na kumbe mume wake ana uwezo wa kutia mimba. Hivyo bibi akaona kama vile kapotezewa muda. Kuna siku mwanaume akiwa amelala, basi bibi akamvizia akiwa usingizini, akamfunga na kamba. Sasa imefika asubuhi, mwanaume anataka kuamka, anajikuta kafungwa kamba na pembeni yuko mke wake. Nini hiki? Jamaa akamuuliza bibie, vipi, mbona umenifunga na kamba? Bibi akamjibu, kuna mchezo nataka tucheze, mimi nitakuwa na kuuliza maswali kisha wewe unajibu. Jamaa akauliza swali tena, na vipi kuhusu mimi, naruhusiwa kuuliza swali? Bibi akajibu hapana. Mwamba hapa alijua ni utani labda, hivyo akawa anacheka cheka tu. Mara akamuuliza bibie, vipi, saa ngapi saizi? Bibi akasema saizi ni saa 2. Jamaa akashtuka, maana saa 3 inabidi yawe amefika kazini. Bosi wao aliwaambia wawai. Jamaa akawa anamwambia bibi, hebu acha utani basi nifungulie ni wai. Bibi akamwambia jamaa, kama unataka nikufungulie basi nijibu swali ambalo nitakuuliza. Jamaa akasema sawa, uliza. Bibi akauliza, hivi wewe mwanaume unavyojiona una sifa za kuwa mwanaume kweli? Jamaa akajibu ndiyo, nastahili, na sio tu nastahili bali nafaa kabisa. Bibi akachukua sindano ya kushonea magunia na kumchoma jamaa. Mwamba akalia kama mtoto kwa maumivu makali, huku bibi akisema na bado, maana naona unanipa majibu ya kipumbavu na wakati unajua ustahili kuwa mwanaume. Zoezi likawa linaendelea hivyo, ni mwendo wa kuchomwa na sindano kisha anapewa dawa za maumivu. Baada ya muda bibi akabadilisha zoezi, akaacha kumchoma akaanza kumtukana. Hivi wewe ni mwanaume gani sasa? Au wewe ni mwanaume bikini? Unajiita mwanaume wakati hakuna ambacho unaweza. Zaidi zaidi unachoweza tu kufuga hizo ndevu na kunywa mataputapu na nyama ya panya. Wanakushinda watoto wadogo wakiweka tu kitu hiki hapa. Yaani nashindwa kabisa kwamba nikuweke likundi gani, maana kila siku nikifika hapa ukome kuniita mke wako. Sasa mimi na wewe tuna tofauti gani kama unaga hata uwezo wa kutiaga mimba? Hii yaani kwa sasa nakuonaga tu kama vile mwanamke mwenzangu, halafu sijui ni kwa nini unachelewa kwenda kujiunga na vikundi vya kina mama, maana wewe kuanziaka sasa ni mumama tu. Au kama unaonaga aibu kwenda huko, basi nenda kajiunge na kuna James Delicious pamoja na kuna Juma Lokole. Mbwa kabisa wewe, lione lilivyotoa mimacho utasema linataka kuzaa. Wewe si unaitwaga Moses? Sasa nakupatizaga lijina lipya, kuanziaga leo utaitwaga Joyce. Kesho yake bibi akamfungulia mme wake, na hii ni baada ya kumpa kibano cha nguvu. Katika kijiji hiki kuna utaratibu mmoja, ukijiona wewe ni mwanaume na hauna uwezo wa kumpa mimba mke wako, Basi unapelekwa sehemu maalum iliyotengwa kwa ajili ya wanaume kama hao, maana kijiji kinawachukulia wanaume hao kama wanawake wenye asili ya kiume. Ukifika huko utakutana na wanaume kama mabinti wakiwa wamevaa bikini, kijora, blauzi, sidilia, kanga moko ndembe ndembe, bila kusahau na boksi la pedi pembeni. Hivyo na wewe utapaswa kuvua nguo zako za kiume na kuvaa za kike. Jamaa naye ameletwa ndani ya nyumba ni kwa sababu ana faida kwa mke wake wala kwa taifa kiujumla. Na huu ndio mwisho wa Dubwana hili. Chao.